Dakika chache kutokea hapa ambapo tunazungumza, ilikuwepo ikichezeshwa draw ya kumtafuta nani anakwenda kucheza nani katika michuano ya kimataifa, hususan katika ngazi ya vilabu, kwa maana draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Sasa mara baada ya hapo, maswali ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuyafahamu, Simba Sports Club mnyama mkali wa mwituni Lunyasi angekutana nani? Sasa rasmi tayari katika draw hiyo iliyochezeshwa tayari kwamba Al Masry ndio timu ambayo inakwenda kukutana na Simba Sports Club. Wakati huo ASEC Mimosas wakipangwa na RS Berkane, CS Constantine wakicheza dhidi ya USM Alger, na Simba ikifuzu nusu fainali itakutana na mshindi kati ya Stellenbosch na ama Zamalek. Lakini nikwambie tayari wana Simba wana Lunyasi tayari kwa hivi sasa wamekwisha kufahamu wanakwenda kucheza na timu ya aina gani katika hatua inayofuata. Hakika ni miongoni mwa madaraja tofauti baina ya timu hizi mbili. Ukitazama daraja waliokuwa nalo Simba, lakini pia hata daraja waliokuwa nalo Al Masry ni tofauti kabisa. Lakini pia unaweza ukasema Simba ina bahati ya kukutana na timu zinazotoka ukanda unapotoka timu kama Al Masry. Kwa hivyo Simba ina faida ya kumaliza wa kwanza katika kundi. Bila shaka taratibu zinajulikana, ataanzia wapi na atamalizia wapi. Lakini draw hiyo imekwisha kutamatika kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini pia imefahamika kama Simba atapata matokeo mazuri katika hatua hiyo, akitinga katika hatua inayofuata itafahamika ama imekwisha kufahamika atakutana na timu ipi baina ya zile mbili ambazo tayari nimekwisha kuambia. Wakati huo ASEC Mimosas watu wengi walikuwa wakidhani ya kwamba huenda ikakutana na Simba, wao wanakwenda kukutana na RS Berkane, miongoni mwa mechi pia ambazo ni dume katika hatua hiyo. Lakini nimekwambia Simba ikifuzu nusu fainali itakutana na mshindi kati ya Stellenbosch ama Zamalek. Tuambie, je, unaiona Simba ikienda katika hatua inayofuata? Tuandike hapo katika uwanja wa comments. Hii ni Bwigane TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.